Tunaenda kuongea leo kuhusu kutii kwa imani, maana kuna kutii kwa imani. Bwana Yesu apewe sifa. Na hiyo ndio leo topic ya siku ya leo, ili nikusaidie, ili uelewe kwamba unapoingia kwenye imani ya Bwana Yesu Kristo, lazima imani yako iambatane na kitu kinachoitwa kutii. Sema haleluya. Na hicho ndicho kitu ambacho leo ninazungumzia kwenye nyumba hii ya leo. Na kabla sijaleta hizo picha, nataka nielewe kwamba nimeshawafundisha sana kuhusu imani, na nikasema kwenye Biblia peke yake ni imani moja peke yake kwenye Biblia inaitwa imani takatifu. Sema amen. Licha tuna imani nyingi chini ya jua, maana kila mtu ana imani yake. Hata mganga ana imani yake. Haleluya. Hata mchawi ana imani yake. Hata mafreemason na watu wa Illuminati na wale watu ambao wanategemea miungu ya dunia hii. Yaani miungu ni nyingi sana hapa chini ya jua, na imani lazima siwe ni imani nyingi sana, lakini only kwenye Biblia ni imani moja peke yake ambayo Biblia imeshaiita imani takatifu ya Bwana Yesu Kristo. Na ndiyo maana imetajwa na mtumishi wa Mungu Yuda, ile Yuda 1 na ule mstari ambao ni wa 21, inasema ya kwamba as for you brethren, as for you church, as for you believers, building yourself in this holy faith. Hallelujah. Anasema lakini nyinyi watakatifu mnapojijenga katika imani iliyo takatifu sana ya Bwana Yesu Kristo, anasema muombe katika Roho Mtakatifu wa Mungu aliye hai. Sema amen. Kwa hiyo kwenye Biblia ni imani moja peke yake, Bible inaita imani takatifu, na hiyo imani ni imani ya Bwana Yesu Kristo, ni imani ya kiroho, ni imani ya neema, imani ambayo Yesu Kristo aliileta. Sijui kama naongea na mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui kama naongea na mtu jamani. Bwana, naongea kuhusu imani na naongea kuhusu kutii kwa imani. Ndio ujue kwamba huwezi kuwa na kutii katika Mungu na hauko kwenye imani. Lazima uwe ulisikia na ukaingia kwenye imani. Na nikasema hiyo imani ambayo ni ya Bwana Yesu Kristo, ni Yesu alileta hiyo imani. Maana Biblia inasema kwamba Musa akaleta imani kwa Waisraeli, imani ambayo ilikuwa ni sheria, ikapitia kwenye mlima wa Sinai. Naye Yesu Kristo akaleta imani mpya inayoitwa imani ya neema na kweli. Sema haleluya. Na hiyo ni kitabu cha Yohana 1 na mstari wa 17. Na Biblia inasema ya kwamba hiyo imani Yesu alileta ndiyo ilikuja kufungua watu kutokana na vifungo, kutokana na laana, kutokana na mateso, kutokana na mahangaiko na mambo yote ambayo yamefunga watu. Na hiyo ni mstari ambao tunaupata kwa kile kitabu cha Wagalatia, ile sura ambayo ni ya 3 na mstari wa 23. Biblia inasema kwamba kabla imani hii haijakuja tulikuwa tumefungwa. Hebu mtu aseme tulikuwa tumefungwa. Biblia inasema kabla ya imani hii takatifu, kabla ya imani hii ya Bwana Yesu Kristo, kabla ya imani ya neema kuletwa, Biblia inasema wanadamu na ulimwengu wote mzima ulikuwa chini ya kifungo, ulikuwa umefungiwa, ulikuwa umefungwa na kufungiwa mahali. Yaani sio kufungwa peke yake, ni kufungwa na also kufungiwa mahali. Haleluya. Biblia inasema wanafungiwa mahali wakingojea imani ifunuliwe. Na sasa Paulo analeta ufunuo, anasema kama imani ya Bwana Yesu imeshakuja, anasema we are no longer under a bondage. Hatuko chini ya utawala, hatuko chini ya utumwa, hatuko chini ya utawala wa mtu yeyote. Hiyo ni Wagalatia 3 na mstari wa 23. Inasema kabla ya imani kuja, ulimwengu ulikuwa umetishwa, ulimwengu ulikuwa umefungwa, ulimwengu ulikuwa chini ya laana, ulimwengu ulikuwa umefungiwa mahali, wakingojea imani ya Bwana Yesu ije kufunuliwa. Sema haleluya. Na Biblia inasema kwa wale ambao tayari imani imefunuliwa kwao, hawako chini ya sheria, hawako chini ya laana, hawako chini ya utumwa, hawako chini ya mtu yeyote, lakini sasa wako chini ya obedience katika imani ya Bwana Yesu Kristo. Sema haleluya. Na ndiye sasa Paulo anasema nilipokutana na imani, anasema imani ikanimalisha, ikaondoa dunia maishani mwangu, ikaondoa ile hali ya kuabudu mababu na laana za mababu, anasema zikaondolewa. Anasema na nilipofufuka, anasema sasa nimetambua kitu kimoja, ya kwamba sio mimi ninayeishi, bali ni Yesu mwana wa Mungu anaishi ndani yangu. Sema amen. Na akasema imani na maisha nitakayoishi katika ulimwengu huu nitayaishi katika imani. Sema haleluya. Katika imani gani? Imani ya Bwana Yesu. Katika imani gani? Imani ya neema. Katika imani gani? Imani ya Bwana Yesu.
Mwana wa Mungu aliye hai. Sema amen. Na Biblia inasema kwamba sasa Yesu mwana wa Mungu alipokuja, alipotuletea imani, tulipoingia kwenye hiyo imani, Biblia inasema tena akatuokoa na kitu kimoja ambacho kilikuwa kimesumbua watu. Na kiliwasumbua kwa sababu gani? Maana Mungu alipoleta sheria, alipowapa wanadamu sheria, aliwaandikia pale mwisho akasema, na alaaniwe mtu yeyote asiyedumu katika mambo yote ya sheria na kuyatenda. Sema amen. Yaani maana yake nini? Ya kwamba ukishika sheria moja na uvunje zile zingine, Biblia inasema ulikuwa unawekewa hata zile ulikuwa umeshika X, unawekewa roho, ulikuwa umeshika 7 na ukabakisha 3. Basi ukianguka kwenye 3, hata zile 7 unahesabiwa kwamba umeshaanguka. Na Biblia inasema inaleta kitu ambacho kinachoitwa laana, kitu kinachoitwa laana. Na Biblia inasema Jesus when he came, na tukamwamini Yesu kupitia kwa Injili, inasema akatuokoa na laana. Haleluya! Hebu nione watu wameokolewa kwa laana, ambao watu wameondolewa kwenye laana. Biblia inasema sasa wewe haujalaaniwa sasa. You are not cursed. Haujalaaniwa. You are a blessed of God because Jesus ambao umemwamini, he became a curse. He became a curse. Akafanyika laana ili wewe uite mbarikiwa wa Bwana. Hebu gusa mtu mwambie mimi ni mbarikiwa wa Bwana. Bwana. Ambia mwenzako mimi ni mbarikiwa wa Bwana, maana hujalaaniwa. Achana wale wa jamaa wanakuambia njoo una laana, wale wanakuambia njoo tukutoe laana, wao ndio wana laana, maana hawajaingia kwenye imani takatifu ya Bwana Yesu Kristo. Mwanaume na mwanamke akiingia kwenye imani ya Yesu anaondolewa laana, anaondolewa laana. Amen, anaondolewa laana. Na hivyo ni kusema kwamba tumeingia kwenye imani, imani ya New Testament, imani ya Bwana Yesu Kristo, imani ya neema. Na kwenye hiyo imani lazima kuna kutii ambako kunatakikana kuonekane katika maisha ya mtu aliye hai. Amen. Ninapoongea kuhusu kutii, ninaongea kuhusu kumaanisha, ninaongea kuhusu kubidisha, ninaongea kuhusu kusileweka msimamo, kuwa na msimamo kwenye ile imani ambayo umepokea. Na ndio maana wale wanafunzi wa Yesu walipojua kwamba tumepokea ufalme, maana imani hii Bible inaita ufalme, inaita utawala. Kwenye kitabu cha Waebrania 12 na mstari wa 28 inasema hivi ya kwamba tumeshapokea utawala, tumeshaingia kwenye utawala usioweza kuharibika, usioweza kutingishika. Inasema na kwenye huo utawala na tuwe na neema maishani mwetu, ambao kwa hiyo tutaweza kumtumikia Mungu wetu kwa unyenyekevu na kicho, maana Mungu wetu ni moto ulao. Sema haleluya. Kwa hivyo Biblia inasema ni utawala, ni ufalme. Tuko ndani ya ufalme, tumebeba utawala, utawala wa Bwana Yesu, tumebeba utawala, utawala wa jina la Bwana Yesu Kristo. Na ndio maana mahali popote ambao tunatembea, tunatembea kama wabarikiwa, tunatembea kama watu ambao wamebeba Mungu wa mbinguni, tunatembea na watu ambao wamejazwa na nguvu za Mungu aliye juu mbinguni. Maana Yesu mwana wa Mungu alisema yeyote atakayeingia kwenye imani hii, awe mtoto mdogo, awe mzee, awe kijana, akasema na ishara hizi zitaambatana na mtu huyu. Sema amen. Alisema and all these miracles and signs will follow them. Amen. Hakusema pastors ama bishops, alisema all. Somebody say all. Mtu aseme wote. Anasema na ishara hizi zitawafuata wote. Mimi kwamba hata kama wewe sio pastor, ndani yako kuna miujiza. Haleluya. Hata kama wewe sio mtume kama mimi, ndani yako kuna nguvu za miujiza. Maana Biblia inasema na ishara hizi zitaambatana na wale wanaoamini. Haleluya. Ishara namba moja anasema watakanyaga nyoka. Anasema amen. Watakanyaga nini mtu wa Mungu? Haleluya. Si kama naongea na mtu, gusa mtu, watakanyanga nyoka. Amen. Zile nyoka ambazo mchungaji anakuandikia message akikwambia naona umefungwa na nyoka saba ndani ya maisha yako. Biblia inasema ukiwa ndani ya imani utakanyaga nyoka. Sema amen. Hauna haja uende Nairobi ukachukue mafuta. Hauna haja uende Nairobi ukausiwe kifagio. Ndani yako kuna nguvu ya kutembea juu ya ile namna hii. Sema haleluya. Ndani yako kuna nguvu ya kutembea juu ya nyoka, juu ya majoka na majoka. Biblia inasema joka utawaseta chini ya nyayo zako. Yaani wanajoka. Joka ni zile nyoka zinameza watu. Amen. Joka ni zile nyoka ambazo umezoea kuziona kwenye ndoto. Biblia inasema umepewa mamlaka ndani Ya maishani mwako kuna mamlaka ya kuseta nyoka. Haleluya! Leo nimetokea mbele yako nikwambie, usipelekee pasa nyoka hiyo ambayo unaiona kwenye ndoto, lakini kwa imani ya Yesu Kristo tembea juu yake. Tembea juu yake, ikanyagie chini ya miguu yako, iponde kichwa. Gusa mtu mwambie iponde kichwa. Haleluya! Maisha yako kuna Yesu. Na Biblia inasema, Yesu anasema, as my Father has sent me, I send you also. Vile Baba alivyonituma, anasema na mimi nimewatuma, nimewapa uwezo wa kukanyaga juu ya pepo wachafu. Na Bible ikaahidi kitu kimoja, ikasema when you are binding and you are loosing, when you are casting those demons, akasema nothing shall harm you by no means. Hello church, am I talking to somebody? Anasema nimekupa mamlaka. Ndani ya maisha yako kuna mamlaka, ndani yako kuna nguvu za kuseta nyoka, za kukamata mapepo, hata sio kuwaseta peke yake, hata kuwakanyagia na miguu yako namna hii. Haleluya! Na hiyo ni ahadi ambayo imetoka tangu shambani mwa Edeni. Mungu alipokuwa akiahidi kuhusu uzao wa neema, akaambia mwanamke, ndani yako wewe mwanamke panatokea uzao utakaokuwa unamponda nyoka kichwa. Sema amen. We are the seed. Sisi ndio hiyo mbegu. Watakanyaga nyoka. Amen. Wataseta nyoka na nyoka wadogo chini ya miguu yao. Amen. Na anasema, and when they are doing that, when they are binding and they are loosing, anasema nothing. Somebody say nothing. Hiyo ni ahadi ya Mungu. Anasema nothing. Yaani nothing ni ahadi ya kwamba sio lazima ukafunge, sio lazima uwe mlimani, sio lazima uwe miaka 40, uwe mlimani siku 40 ndiyo ukang'oe shetani. Anasema huo uwezo unakaa ndani ya maisha mwako. Amen. Inaje upande gari mpaka Nairobi bwana, unapelekea pastor shilingi 5,000. Pastor, nimekuja unitoe ndoto ambao nimekuwa ikinisumbua usiku. Una nguvu ndani ya maisha mwako. Hiyo 5,000 toe inue dirisha moja mahali hapa na kutumia ule uwezo uko ndani ya maisha yako. Sema amen. Maana wewe ni mwana, wewe ni mtawala, wewe ni mtu ambaye uko ndani ya ufalme wa Bwana Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Na ufalme ambao tumeingia ndani yake, Biblia inasema ni ufalme ulio na ahadi nyingi zilizo bora. Sema amen. Ahadi namba 1 anasema hautakuwa mkia bali utakuwa kichwa. Sema amen. Ahadi namba 2 anasema hakuna uovu, no evil shall prevail against you church. Sema amen. Anasema I am building my church and the gates of hell shall not prosper, shall not by no means, haitaweza kanisa. Amen. Akasema ingine, akasema nini? Hakuna mchawi kwa Yakobo. Haleluya. Hakuna ni mtu wa Mungu. Hakuna mchawi kwa nani mtu wa Mungu? Kwa Yakobo. Usiekae nyumbani tunasema mimi sitalala. Nangojea nikioteotea mchawi ambaye anapita mahali hapa ama unashinda kutembea na mafuta kwenye chupa. No, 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 no. Biblia inasema wale walishoingia katika imani hii takatifu ya Bwana Yesu Kristo wanalindwa. Sema wanalindwa. Biblia inasema wanalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Amen. Yaani sio kitu ambacho kinaonekana, ni imani. Sema imani. Na Yakobo anasema kitu kinacho overcome ulimwengu huu wa sasa, anasema ni ile imani ambayo tumeipokea ndani ya Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Ukitembelea kwenye imani hautarogwa. Ukitembelea kwenye imani utalala kama mtoto mdogo. Ukitembelea kwenye imani hautarudia kuota na watu waliokufa. Bwana Yesu apewe sifa. Ukitembelea kwenye imani hautakuwa unalala usiku na wanaume ambao hauwaoni kwenye ndoto, maana uko ndani ya imani ya Bwana Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Lakini lazima uwe na imani, kumaanisha lazima uwe na imani ya kusimamia imani, usimamie imani ya Bwana Yesu Kristo.
Hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii,
Kwa sababu hiyo, kwa sababu tuna huduma hii,
kwa jinsi tulivyopata rehema,
kwa jinsi tulivyopata rehema.
hatulegei, hatulegei, hatulegei.
Mtu aseme hatulegei. Hebu mtu aseme hatulegei. Hello church, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anasema maana tumepokea huduma, tumepokea imani, tumepokea ministry through God's faith, tumepokea imani kupitia kwa neema ambayo ni ya Bwana Yesu Kristo.
Yes.
Amesema jambo la kwanza, hatulegei.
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 Gusa mwenzangu mwambie hatulegei. Hatulegei na yeye ameshalegea ukimwangalia vizuri. Haleluya Yesu. Mungu sababu mtu mwambie kwamba unasema hatulegei umeshalegea. Amesema jambo la kwanza hatulegei.
Hatulegei.
Imani haitaki kama mgonjwa kama mgonjwa. Sema amen.
Amen.
Imani haitaki mtu ambaye ni wa kusukumwa sukumwa.
Yes.
Imani haitaki mtu ambaye ni wa kupembelezwa pembelezwa. Imani haitaki mtu ambaye ni wa kusukumwa kama wheelbarrow. Sema amen.
Amen.
Imani ya Bwana Yesu inataka mtu ambaye ameamua.
Amen.
Maana mtu anayeandika maandiko kama hayo sio mtu ambaye hajamaanisha, ni mtu ambaye ameamua. Niliangalia maisha yake nikaona mahali fulani akisema kwamba nikapigwa mapigo 39, 40 kasoro moja kwa sababu ya imani ya Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Na mahali pengine anasema nikapigwa na mawe, watu wakaacha wakisema tayari amekufa. Lakini anasema asubuhi nikaamushwa na baridi ya asubuhi, na nilipoamshwa na baridi ya asubuhi nikaambia wateule tuende pande hii. Huyo ni Paulo na ndiye anaandika hayo maandiko. Anasema kupokea imani ya Bwana Yesu ni huduma nimepokea maishani mwangu, na anasema na kwa hali hiyo mimi silegei. Sema amen. Hata wengine wakilegea anasema yeye alegei. Imani tuliyo nayo kwa Bwana Yesu ni imani ya kutokulegea. Hebu nikupatie mfano watu wachache kwenye Biblia ambao walionekana na hiyo imani ya kukasia kwenye Biblia tangu Old Testament mpaka New Testament. Amen. Na ndio wakawekwa kwenye rekodi ya mashujaa wa imani. Wangapi wameshasikia kuhusu mashujaa wa imani? Wangapi hapa wameshasikia kuhusu mashujaa wa imani? Wengi hawana hiyo habari. Wengi kuna mashujaa wa Kenya, wale ambao walitetea nchi ya Kenya, wale mashujaa. Sio kuhusu mambo ya kina Dedan Kimathi, bali sio sifa. Sio kuhusu yule jamaa ambaye aliweka bendera pale juu. Sio kuhusu mambo ya Mau Mau. Naongea kuhusu watu kwenye Biblia watakatifu ambao Bible iliwapa jina kubwa sana, wakaitwa mashujaa wa imani. Na Bible ikasema kwamba na nyinyi wale ambao mmeingia kwenye imani hii, mjue mmezungukwa na wingu la hao mashahidi wa imani, watu waliokasia imani yao, watu ambao hawakumwacha Yesu, watu ambao walipigwa, watu ambao walionewa, watu ambao walikosa mkate, watu ambao walikosa na nguo nzuri, lakini wakaendelea na kusema Yesu mbele na maisha yafuate. Haleluya. Akasema sitamwacha Yesu kwa sababu ya Bloomberg, sitamwacha Yesu kwa sababu ya mkate, sitamwacha Yesu kwa sababu ya uchumi. Walisema hata kuje nini, tunaendelea mbele kwa msaada wa Mungu aliye juu mbinguni. Hata Abrahamu alipoitwa na Mungu wa mbinguni, yeye hakuona sauti, lakini hakuona mtu, lakini alisikia sauti ikimwambia Abrahamu, acha watu wako, acha watu wa kwenu, acha baba yako na mama yako, acha mila na desturi ambazo babako anafanya, na unifuate nikupeleke mahali ambapo patakapokuwa ni mahali pako. Biblia inasema Abrahamu akaamini hiyo sauti ya mtu asiyemwona, ijapokuwa kutokea watu ambao wangemvunja moyo, wanamwambia tumekaa hapa na hatujawahi sikia sauti kama hiyo, hakuna mtu kama huyo. Lakini yeye kwa sababu ya kufuata sauti ya imani akaacha kila mtu na akaendelea safari yake. Sema amen. Haleluya. Watu kama kina Lutu walipoambiwa na Mungu wa mbinguni kwamba siku ya leo Mungu ataangamiza mji wa Sodoma na Gomora, utakuwa kama majivu. Biblia inasema wengine wakikataa, wakisema Mungu anapenda watu, wakisema watu ni wa Mungu na Mungu hawezi kuangamiza dunia. Biblia inasema walikataa kuungana na imani ya Lutu, lakini malaika akawaambia kwamba saa imefika na wakati umefika, tokeni mkimbilie usalama wa maisha yenu mahali fulani. Biblia inasema wakatoka kwa imani, wasijue wanakokwenda, lakini wakijua kwamba mwenye ameahidi ni mwaminifu. Sema amen. Yeye ni mwaminifu na atawapeleka. Wakatembea njiani wakielekea mahali kulipokuwa na ukombozi wa maisha yao. Lakini mke wake Lutu, Biblia inasema akawa mjanja, akaingiwa na wasiwasi, akaingiwa na baridi, imani ile ambao mzee wake ameikashia, akaingiwa na baridi nayo. Na Biblia inasema kwamba akasema sijui, sijui. Na hapo ndio Biblia inasema kwamba yeye akafika mahali akaangalia nyuma. Sema amen. Akawa jiwe, jiwe la chumvi. Sema amen. Na leo inapohubiri injili hii, naihubiri na uchungu, nikiona watu ambao walianza imani na sasa wamekuwa jiwe, wamekuwa jiwe, wamekuwa kitu cha kunenewa. Wanasema yule alikuwa ameokoka, yule alikuwa muombaji, yule alikuwa ni mtu fulani, Ni mwalimu wa Sunday school, alikuwa hivi na hivi. Huyo amelelewa kwenye nyumba ya Kikristo, lakini wamekuwa jiwe ni kwa sababu ya roho ya wasiwasi, roho ya kutokukasia katika imani ya Bwana Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri, mtu angalie. Sema amen.
Amen.
Na Biblia inasema in the New Testament kwamba mkumbukeni mke wa Lutu. Tunamkumbuka kwa taji gani? Amen. Tumkumbuke mke wa Lutu. Tunakumbuka mke wa Lutu. Tunamkumbuka mke wa Lutu kwa baraka ya namna gani? Sema amen. Tunamkumbuka kwa tuzo gani? Maana kama Kenya kuna watu ambao mnasema tuwakumbuke, maana kuna kitu ambacho walifanya. Sasa mke wa Lutu anakumbukwa kwa sababu gani? Kwa sababu ya watu ambao wamefail. Amen. When you read the chapter, that chapter, ujue kwamba inaongelea kuhusu mtu amefail. Na lazima uangalie kwamba usiwe shangilia, kwa sababu unaweza kuwa ulianza imani lakini ukafika mahali ukaacha imani ukawa kama mke wa Lutu. Tuko na mke wa Lutu wengi kanisani. Amen. Tuna mke wa Lutu wengi ambao ni watu wengi, tuna viongozi wengi kanisani ambao ni mke wa Lutu. Tuna mabishop na mapastors wengi ambao ni mke wa Lutu. Watu ambao walikuwa wameamini lakini walifika mahali wakaingiwa na wasiwasi na injili na wakarudi nyuma. Ndio baadaye wakasema kwamba hata kama Yesu alisema ni mara moja, mara 100 kwa hapa chini ya jua na mbinguni eternal life, wakasema siwezi kukubali mtoto wangu akose shule kwa sababu ya Yesu. Wakaamua kugeuza injili, wakaamua kugeuza gospel. Amen. Wakaamua kumix uongo kwenye injili, na ndio maana naushia watu vifagio sasa. Sema amen. Unajua kuna mtu anasema kwamba mchungaji, mbona hata wakiuza vifagio wanatoa pesa shetani? Hata shetani kutoa shetani. Amen. Mganga ana uwezo wa kuganga, anaweza kuweka pepo na anakugangua tena baadaye. Naongea mtu anasikiliza, sema amen. Anasema tukipata chakula, amen, tusilale njaa, tuwe na nguo hata kama ni moja, iwe ni Sunday best. Anasema huo ni utajiri mkubwa mbele za Mwenyezi Mungu. Lazima uwe na imani ya kukasia katika Bwana Yesu. Kitabu cha Danieli 3 kinaongea kuhusu mtu mwingine, watu wengine hapa, wa jamaa wengine watatu ambao hiyo ni jisomee baadaye sababu ya muda. Lakini na kusimulia tu vile kulikuwa. Biblia inasema kwamba mfalme mmoja ambaye aliitwa Nebukadneza, sema Nebukadneza, akatengeneza sanamu moja kubwa sana mno. Na Biblia inasema kwamba na akapangisha, akapanga na watu wa idara yake. Every minister was there. Amen. Usiongee kuhusu maseneta, usiongee kuhusu magavana, usiongee kuhusu waheshimiwa wote, walikuwa mahali pale. Na akapanga siku moja atakuja kuzindua. Sema kuzindua. Kuzindua ni ku unveil mpango wake wa ibada. Na anasema hii itakuwa ni system ambayo kila mtu, uwe ni mtu wa idara ya fedha, uwe ni mtu wa idara ya maji, uwe ni mtu wa idara ya mambo ya foreign affairs, uwe ni na kila mmoja alikuwa mahali pake. Na Biblia inasema akaweka mtu mmoja ambaye yeye alikuwa ni mtu wa kuweka miziki. Anaandaa kinubi, anaandaa nzeze, anaandaa piano, anaandaa gitaa, akaandaa aina zote za kila kitu. Lakini hata hivyo akaandaa shimo moja ambalo limeakishwa moto, na ule moto ulikuwa umeakishwa, ulikuwa sio moto wa kawaida. Maana hata ukiwa one time hakuna mtu yeyote angesurvive. Hata ukiwa one time, sio 7 times, nasema huo moto hata ukiwa one time hakuna mtu yeyote angesurvive. Na akasema mtu yeyote ambaye atakasikia sauti ya nzeze na kinumbi na kila kitu ikipigwa, inamubidi ainame ili kuabudu sanamu ya mfalme. Na hapo ndio Biblia inasema kwamba kulikuwa na vijana watatu ambao walimjua Mungu wao, ambao walikuwa wameokoka, ambao walikuwa na imani, ambao walikuwa wameamua wakasema kwamba tuna imani na lazima tujue kwamba wakati wa kujaribiwa kwa imani yetu kunakuja. Sema amen. Hao vijana walikuwa ni Shadraka na mwingine wa pili, taja wa pili na watatu. Hebu mtu ataje. Wa kwanza alikuwa ni Shadraka, mwingine nani mtu wa Meshaki na Abednego. Amen. Na Biblia inasema vijana wao, maana walikuwa wameokoka, maana walikuwa wameamini, wao wakasema moyoni mwao, hatutamwacha Yesu ili tusurvive, hatutamwacha Yesu ndio tupate kazi, hatutamwacha Yesu ndio tuwe na mali. Sema haleluya. Na Biblia inasema basi yule mfalme akasema leo hii, hata kama kuna Mungu mnaabudu, hata kama kuna mwingine, akasema leo ni lazima ulimwengu wote mzima uje katika imani yangu mwenyewe. Na akasema nimeandaa miziki ya kila namna, ukisikia kazi yako ni kuinama tu. Haleluya. Bible inasema pakaonekana mtu ambaye hakuinama, pakaonekana vijana ambao Ambao hawakutii, pakaonekana vijana ambao walikataana na hiyo imani kwa sababu ya kukasia imani yao kwa Mungu wao. Walikuwa ni Shadraka, Meshaki na Abednego. Sema amen. Wakaitwa kwenye ikulu, wakaambiwa, jamaa, mbona nyinyi watu wazuri? Mbona nyinyi watu mko na hekima? Mbona nyinyi watu ambao mko sawa? Kwa nini mwataka muangamie? Mbona mkubali kupoteza maisha? Mko na sura nzuri. Why do you want to die? Why do you want to die before your time? Wakamwambia why? Kwa sababu mnakataa kuabudu sanamu ya mfalme. Mfalme akawaambia basi ule ni moto, na ule moto kwa one time. Na wakaambiwa kwamba kama mtu yeyote hatakubali kuabudu sanamu yako, anaingia kwenye moto huo. Utawakishwa mara saba, and that person will die. Yake itaisha. Watoto watakabaki yatima, mama atabaki mjane. Akaambiwa mtafanyaje wa vijana? Wakamwambia mfalme, umetuelezea sana na hakuna haja ya kuzidi kungojea, sisi tumeshafanya uamuzi. Hebu nione mtu anasema nimeshafanya uamuzi. Sema amen. Kuna viwango vya kutembea na Mungu. Kuna viwango katika imani. Ukisikia Yesu akisema kwamba nimewapa mamlaka ya kutembea juu ya nge, hayo sio mamlaka ya mtu wa kawaida. Amen. Ni mtu ambaye anawekewa sumu, lakini unasema huyu jamaa atakufa. Lakini unashangaa vile unaamuka ukitembea katika imani ya Bwana Yesu Kristo. Wanakurushia ugonjwa, wanakurushia muujiza wa ugonjwa, wanasema acha afe, wanakuhesabia masaa, lakini unaendelea. Walimwacha mwana wa Mungu, hawakukasia imani yao, walifuata desturi na tabia za dunia hii, wakaacha mpangilio ule Mungu alikuwa ametoa. Sema amen. Praise the Lord. Na ndio maana sasa hivi na chuki na mtu yote ambaye amekasia imani. Nikwambie kina kama mtu wa Mungu aliye hai. Ukiwa mtu ambaye umekasia imani, huwezi kuwa na marafiki wengi. Maadui ndio wengi sana mtu wa Mungu aliye hai. Unaona maana Daudi anaandika Zaburi, anasema kama Bwana Mungu angekuwa upande wetu, anasema maadui wangetushika tukiwa hai. Sema amen. Daudi anasema kama Bwana Mungu asingekuwa upande wetu, anasema hakika maadui wangekushika ukiwa hai, wangekujobless, wangekumaliza. Sema amen. Hebu nione watu wanasema kama sio Bwana. Kama watu wanasema kama sio wewe Bwana, maadui. Amen. Ungeshikwa ukiwa hai. Wangekutega tu na maji, ile maji unakunywa tu na kumaliza nayo. Wangesema tunajua kila asubuhi ununua mkate hapa, tudunge sindano mkate wake ajoblesike. Wangesema tunajua huyu jamaa wiki moja maji ya kulipiliwa ni hapa na kunywanga, tumalizane naye mahali hapa tu mara moja. Amen. Wangesema hii njia lazima kila asubuhi apitie mahali hapa, wanakutegea mitego tu. Daudi anasema kama sio wewe Bwana, kenda tuwe ngai. Sema amen. Kama sio wewe nini? Mungu.
Alisulubiwa katika udhaifu, lakini anaishi kwa nguvu za Mungu.
Verse number 5.
Verse number 5
Na hiyo uchore kwa Biblia kama kuna Biblia. Verse number 5 inasemaje?
inasema hivi: jijaribuni
Anasema jijaribuni
wenyewe kwamba mmekuwa katika imani,
wenyewe muone kama mmekuwa kwenye imani.
jithibitisheni wenyewe,
Anasema jithibitisheni wenyewe.
au hamjijui wenyewe
Anauliza swali kwamba je, au hamjijui wenyewe
kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu,
ya kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu?
isipokuwa mumekataliwa.
Anasema labda muwe mmekataliwa.
Lakini natumaini kama mtajua ya kuwa sisi hatukukataliwa.
Anasema lakini ninatumaini ya kwamba mtaelewa ya kwamba sisi hatujakataliwa. Huyo ni Paulo anaongea kutoka Mungu aliye hai. Na Paulo anasema nini? Hiyo ni conclusion. Anasema ya kwamba ni lazima mtu ambaye anaingia kwenye imani hii akae maisha ya kujipima. Sema amen. Akae maisha ya kujipima, akae maisha ya kujipiga musasa, akae maisha ya kujijaribu mwenyewe, aone kama ako kwenye imani ama amefail mtihani. Haleluya. Maana unaweza kuwa kwenye imani lakini uwe ni mtu ambaye umefail kabisa. Unaweza ukawa unasema Yesu ni Bwana ndani ya maisha mwako. Unaweza ukashuhudia vile Mungu alikuokoa, unaweza kushuhudia vile umetembea na Mungu, lakini kwenye matembeo yako na Mungu ya kuanzia Januari mpaka Disemba ukawa umefeli, Umefeli kabisa. Wale mashujaa wa imani walikasia imani, ndio maana waliwekewa tiki na wakawekwa wawe mashahidi wakubwa sana kwa mtu yeyote ambaye anafuata hii imani. Bible inawaita mashahidi. Amen. Mashahidi. Amen. Inaitwa mashujaa wa imani. Alafu mahali pengine inawaita wingu kubwa la mashahidi. Sikia hivyo Mungu. Waibrania 11 inawaita mashujaa. Kwa nini waliitwa mashujaa? Kwa sababu kuna kitu walifanya. Kuna kitu walifanya kikamtukuza Mungu aliye juu mbinguni. Nini ambacho wewe tangu ulipookoka umefanya Mungu akatukuzwa? Kwa nyumba yako, kwa kijiji, kazini, mahali unafanya kazi yako, ni nini ambacho umefanya Mungu wa mbinguni akatukuzwa? Maana waliitwa mashujaa kwa sababu ya kitu ambacho walifanya. Sema amen. La pili, Bible inawaita wingu kubwa la tumetuzunguka la mashahidi. Anasema watu ambao walitembea na Mungu wakakasia imani. We, wanazo waliokoa kina Shadraka na Mtu sasa kwa kwa yote. Labda hatujafikia hata kuota kina Shadraka na Meshaki na Abednego. Wewe usicheze bwana. Unatishwa na moto. Kama leo hii hata wengine hawatishwi na kitu. Mdomo tu ati mtu anasema kwamba ai na kama mdomo kwa msasuko. Yaani mdomo peke yake unaacha Yesu tu. Sio kama unaona hiyo. Mwingine tu usiku wote akiamka asubuhi akose chakula cha asubuhi. Ama labda asubuhi ayakunywa chai anasema ai hiyo kanisa sio kanisa leo. Mwingine tu akisikia kaende kipeke yake kana msima na nini, anasema hai mimi leo siendi kanisani. Yaani kitu kidogo tu kinafanya mtu anaacha imani. Lakini mashahidi wa imani walitishwa hata na mapanga. Kuna mahali Biblia inasema kwamba waliokoka na ukali wa mapanga, lakini wakaamua kusema Yesu ni Bwana. Sema amen. Wengine wakatishwa na moto kama Shadraka na Meshaki na Abednego. Na sio kutishwa tu, walitishwa na baadaye wakaingizwa ndani ya moto. Wakaambiwa si mmekataa, wakafungwa na minyororo na makamba. Na wajamaa ambao walikuwa ni mabauza wakawashika wakawatupa. Bible inasema hata hivyo hawakuogopa, walijua Mungu ambaye wanamwamini. Na hii ni siku za mwisho wapendwa, na mtu aliye kwenye imani ya Bwana Yesu ndiye mtu tu atakayeshinda. Sema amen. Hebu simama na ndugu yako miwili mbele za Mwenyezi Mungu. Weka mikono juu tumwambie Bwana Yesu tuko mahali hapa.